الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake ametujalia tukaiswali swala ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema katika neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi hiki cha magharibi. Kwani ni wangapi ambao hawakuona umuhimu wa kwenda kuswali pamoja na ndugu zao, wakaendelea na starehe zao, wakaendelea na mambo yao, wakaghafilika kabisa na kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna ambao waliweka nia ya kwamba watahudhuria na wataidiriki swala hii ya magharibi, lakini kwa nyudhuru mbalimbali za kisheria hawakuweza kuidiriki swala hii ya magharibi. Ima wengine wameumwa ghafla, au wengine tayari wanasubiri kuzikwa, wameshaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ambao Allah ametujalia na tukawa tumeiswali swala hii ya magharibi, kwa hakika tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na unapomshukuru Allah kwa neema kama hii, Allah ameahidi kwamba ataendelea kutupa neema mbalimbali. Ahiba, jambo la pili, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kubaki katika kikao chetu cha kheri. Vikao hivi vya kheri huwa havipendwi na nafsi, havipendwi na shaitani. Inapofikia mahala Muislamu amepambana na nafsi yake akaishinda, lakini pia akapambana na shaitani akamshinda, akaweza kuhudhuria katika darsa kama hii, kwa hakika hii pia ni neema, na kwa neema hii anatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu anaweza akakaa katika vikao ambavyo havina maana, na wakati mwingine vikao hivyo anapata dhambi, lakini anaweza akakaa muda mrefu bila kuchoka wala bila kusinzia. Lakini katika vikao vya kheri, kwa hakika Muislamu anakuwa ni mgumu sana. Hivyo Allah anapokupa taufiki ukaweza kuibana na kuilazimisha nafsi yako ikakaa katika vikao vya kheri kama hivi, kwa hakika hiyo ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu cha Masailu al-Jahiliya, sharhu ya Sheikh Fauzani hafidhahullah ta'ala, leo tutaanza almas'alatu tasi'atu wal khamsun.
Masala ya 59, jambo la 59 miongoni mwa mambo ambayo walikuwaga nayo watu wakati wa ujinga, ambayo mambo hayo alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallama akawatahadharisha Waislamu na mambo hayo, wasifanye mambo hayo wasije wakafanana na watu wakati wa ujinga. Sisi tuna nuru, tuna nuru ya Qur'an, lakini vile vile tuna nuru ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi au sunna. Hakuna haja ya sisi kupotea na kufanya mambo ambayo yalikuwa yanafanywa na watu wakati wa ujinga. Na hawa watu mara nyingi huwa tunawakusudia Mayahudi na Manaswara, wana hila nyingi sana, wana mambo mengi ambayo walikuwa wanayafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akatutahadharisha sisi na mambo kama hayo. Kwa hiyo jambo la 59 ni talqibuhum ahli alhaqi bil alqabi almunaffira, kuwaita watu wa haki majina mabaya yenye kukimbiza, kuwapa watu wa haki majina mabaya yanayokimbiza. Kwa unaweza ukawakuta watu ambao wanashikamana na haki wanaitwa majina mbalimbali, wanawakatia majina mbalimbali. Mambo haya yalikuwepo wakati wa jahilia, yalikuwepo wakati wa Mayahudi na Manaswara, walikuwa wanafanya mambo hayo, lakini pia hata hivi sasa yapo. Muislamu anapomuona Muislamu mwenzake ameshikamana na haki, anaweza akampa majina mengi. Nakumbuka huko nyuma watu walikuwa wanaitwa majina mengi, siasa kali, mawahabi, yani wanapewa majina mabaya mabaya ili tu jamii iweze kuwakimbia na jamii iweze kuwaogopa na jamii iweze kuwakwepa. Ndivyo walivyo Mayahudi na Manaswara. Na unapopewa jina baya, kwa hakika jamii inaweza kukaa mbali na wewe. Tena wengine walikuwa wanasema kwamba hawa wanaojidai wako katika haki, wanaofuata suna, hawa ni wauaji, hawa ndio magaidi. Kwa hiyo wanapewa sifa mbaya mbaya. Hata Waswahili wanasema ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Atapewa kwamba huyo ni mbwa kichaa, ili wote waweze kumuua, au mbwa mdokozi. Almuhimu ni kwamba mwanadamu anapotaka kumuua mbwa, mbwa uwawe, anampa jina baya. Lakini wamekuja kwa maneno hayo, wamekuja mpaka kwa upande wa dini vile vile. Kwa wale ambao wanashikamana na haki, wako katika usawa, wanapewa maneno mengi na wanaitwa majina mengi. Hivyo Shekhe anasema talqibu ahli alhuda, kuwapa watu wenye uongofu, kuwapa majina mabaya mabaya. Wasawabi, na watu ambao wanafuata usawa wanawaita majina mabaya. Biswabia, wanawaita swabia. Swabia ni watu ambao hawako katika haki, ni watu ambao hawana dini. Kwa hiyo unasema kwamba hawa hawana dini. Hawa wanajidai wanafuata labda Qur'ani na Sunna, lakini watu hawa hawana dini. Wanasema maneno hayo. Walhashawiyya, na wanasema watu hawa hawana faida, hata maneno wanaoyazungumza maneno hayo hayana faida, wanasema hivyo. Asharhu, Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala anasema min manahiji ahli al-jahiliya, miongoni mwa njia za watu wakati wa ujinga, ihtiqaruhum li ahli al-huda, ni kuwadharau watu ambao wako katika uongofu, ni kuwadharau watu ambao wako katika usawa, ni kuwadharau watu ambao wanafuata maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an, ni kuwadharau watu ambao wanafuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Watalqibuhum bil alqabi shani'ati almunaffira, na kuwaita majina mabaya ambayo yanakimbiza watu, wanayaogopa majina kama hayo. Inapofikia mahala mtu anasema kwamba hawa ni wauaji, hawa ni watu wabaya, hawa ni magaidi. Watu wanasema maneno kama hayo, ni lazima jamii itaogopa na jamii itawakimbia watu hao. Yaquluna sabia. Sheikh anasema wasabii huwa alkhariju anid din, ni kutoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba watu hawa wanasema wanafuata kitabu na sunna, lakini hawa wametoka katika dini, hawana dini. Fayusammuna ahla alhaqi bisabi'a, wanawaita watu wa haki, watu wa sunna, watu wenye kufuata kitabu na sunna, wanawaita bisabia, ay alkharijina anil haqi, kwamba watu hawa wametoka katika haki, wametoka katika dini, hawana dini. Lianna alhaqa fi urfihim, kwa sababu haki kwa namna wanavyofahamu wao wajinga, ma kanu alaihi, ni yale ambayo wanayo, min alkufri wadhalali, miongoni mwa ukafiri na upotevu. Kwa hiyo ukafiri wao wanasema kwamba hiyo ndio haki na hiyo ndio dini. Upotevu wao wanaona kwamba hiyo ndio sawa na ndio dini. Kwa hiyo atakayekwenda kinyume na wao wanamuona kwamba huyu hana dini, wanamuona kwamba huyu hana maana, wanampa majina mengi ili watu wamkwepe, wanampa majina mengi ili watu wamuogope. Faman ittabaa ar-rasula fahuwa sabi, atakayemfuata mtume basi huyo atakuwa hana dini. Atakayemfuata mtume huyo tayari ameshaachana na haki. Ai khariju an adatihim, huyo atakuwa tayari ameshatoka katika zile ada zao. Wataqalidihim, na huyo atakuwa ametoka katika yale mambo yao wanayoyafuata kijinga. Taklidi ni kumfuata mtu kijingajinga bila kujua kwamba mtu huyu ana dalili gani. Wewe unafuata tu, nafuata kama anavyofanya fulani bila kujua fulani huyo anapatia au anakosea. Wa madhhabihim, na mtu huyo anayemfuata mtume atakuwa tayari ametoka katika madhehebu yao. Wa nidhamihim, na mtu huyo vile vile atakuwa ametoka katika utaratibu wao ambao wameuweka wa namna wanavyotaka kuishi. Wama wajadu alaihi abaahum, na atakuwa ametoka katika yale ambayo waliwakuta nayo mababa zao, yale waliowakuta mababa zao wanafanya, ndivyo walivyokuwa wanasema. Na maneno hayo yamenukuliwa ndani ya Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanapoambiwa njooni mfuate maneno ya Allah na maneno ya Mtume, wanasema hapana, sisi tutafuata yale ambayo walikuwa wakiyafanya baba zetu na babu zetu. Qur'an inawauliza, awalau kanu abaahum la yaqiluna shay'a, hivi watawafuata baba zao na babu zao hata kama hawakuwa wanafahamu jambo lolote? Nyinyi tayari mmeshafahamishwa. Sasa inakuwaje leo mnaendelea kufuata mambo ambayo hayana maana?
Mnaendelea kufuata makosa waliokuwa nayo baba zenu. Baba zenu walikuwa hawajafikiwa na uongofu, baba zenu walikuwa yawezekana hawajafikiwa na Qur'ani. Nyinyi tayari mna Qur'ani na Sunna, inakuwaje mnafuata yale ambayo walikuwa wakiyafanya baba zenu na babu zenu? Wayusammunahu, na wanawaita watu ambao wanafuata kitabu na Sunna hashawiya. Hashawiya min alhashwi, walhashwi wa huwa shay'u alladhi la faidatu minhu, ni jambo ambalo halina faida, kwamba hawa watu hawa wanaosema kwamba wao wanafuata kitabu na Sunna hawana faida kabisa, msiwafuate. Wa hashwu alkalami huwa alkalamu alladhi laysa fihi faida, ni maneno ambayo hayana faida. Kwa hiyo wanawatahadharisha watu msifuate maneno ya watu hawa. Kwanza wenyewe hawana faida, lakini hata yale maneno yao wanayoyazungumza, maneno yao hayana faida. Wayusammunahum satahiyin wa mutaakhirin wa jamidin, wanawaita kwamba hawa wanaosema wanafuata kitabu na sunna si kweli, hawa wanafuata rai zao na fikra zao. Lakini pia watu hawa wamepitwa na muda, wamepitwa na wakati, mutaakhirin, wamechelewa hawa, achaneni nao. Lakini hawa watu ni wagumu tu, ni wasusuavu wa moyo, msiwafuate. Ila ghairi dhalika min al-alfadhi, na yasiyokuwa hayo miongoni mwa maneno ambayo walikuwa wakiyazungumza kwa ajili ya kuwatahadharisha watu wa haki wasiwe ni wenye kufuatwa wala wasiwe ni wenye kusikilizwa. Lakin hadha la yadhuru ahla alhaqi, lakini maneno haya hayawadhuru watu wa haki, hayawadhuru wao, waseme watakavyotaka kuzungumza. Muda wa kuwa wewe umeshikamana na Qur'ani na Sunna, fuata, usisikilize maneno ya wanadamu. Maneno yao yapuze, usipoyapuza utaumia. Leo utasikia hili, kesho utasikia lingine, kesho kutwa unasikia lingine. Yaani kila siku wanabadilisha badilisha maneno. Mbaya zaidi ni wale ambao wanajinasibisha na Uislamu kwamba wao ni Waislamu, lakini bado wanawaita Waislamu wenzao majina mabaya mabaya. Watu wa Sunna wa mwanzoni wamepata shida, lakini kutokana na kupuuza maneno hayo wameweza kuendelea kuwepo na wakaendelea kuwalingania watu mpaka leo hii. Watu wa Sunna ni wengi kupita maelezo, watu wameshafahamu haki. Kwa hiyo maneno ya hayo yanayofanana na ahlul jahiliya na yanazungumzwa katika zama hizi, Muislamu achana na mambo hayo, wala usisikiliza, yapuuze kabisa, ili uweze kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqaumu Nuhi qalu, watu wa Nuhu walisema wakimwambia Nuhu, wama naraka tabaaka, wanamwambia kwamba hatukuoni wewe wanaokufuata wewe Nuhu, illa alladhina hum aradhiluna, isipokuwa wale ambao wana hali duni katika sisi. Wanaokufuata wewe ni watu ambao wana hali ya chini kabisa, hali duni, baadhi ya rai, tena wanafikira mbovu, hawana akili. Hao ndio wafuasi wako. Sasa Nuhu nakaa na watu ambao hawana maana. Nuhu nakaa na watu ambao hawafikiri mambo. Nuhu nakaa na watu ambao hawana akili, watakusaidia kitu gani? Wanasema maneno kama hayo, na walikuwa ni majeuri kweli. Wanaweza wakaja hata hapo wakazungumza maneno kama hayo. Mtume anaelekeza watu wake, wanaweza wakaingia wakasema maneno kama haya. Hawa watu wako waliokuwa nao maana hawana maana, hawa ni maskini maskini tu, ni watu ambao hawana maana. Na ndivyo ilivyo. Ni mara chache sana katika darsa kama hizo ukakuta mtu mwenye uwezo wake tajiri amekaa anasikiliza darsa kama hizi, au mtu mwenye cheo kikubwa, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, sijui OCD, sijui nani, amekaa msikitini anasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mara chache.
Watu wanaokaa wakasikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni watu wa kawaida sana, ndio watu wenye imani, na hao ndio watu watakaoingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani watu wa Nuhu wanakusudia wakimwambia kwamba wafuasi wako sathiyuna, ni watu ambao hawana fikra, ni watu ambao hawana maana. Ma indahum tafkirun, hawana fikra, hawana akili. Ittabauka min ghairi tafkirin, hawa wafuasi wako wanaokaa wakakusikiliza wanakufuata kwa sababu tu hawana akili. Amma aluqalau, ama watu wenye akili zao, watu wenye vyeo vyao, watu wenye pesa zao, walladhina indahum razanatu, na wale ambao wana akili zilizokuwa nzuri, falam yatba'uka, hao bwana hawatakuwa ni wenye kukufuata wewe. Kwa hiyo wanaokufuata wewe ni wale ambao ni watu wa chini, ni watu ambao hawana chochote, ni watu ambao hawana rai nzuri. Hao ndio watu wako ambao uko nao. Kwa ndugu zangu katika imani, mambo kama haya ni mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akawatahadharisha Waislamu wasiwe na tabia hii ya kuwaita watu wa haki majina mabaya mabaya. Yaani leo mtu anapokuona yani suruali yako haiburuzi, anakwambia vipi bwana, naona umevaa kipedo. Sasa sijajua unakusudia nini kipedo. Mtu mwingine anaweza akwambia leo naona leo umesahau umechukua suruali ya mdogo wako au ya mtoto wako bwana, ile ya kwako umesahau nyumbani. Alimuhimu ni kwamba unaambiwa maneno ya kukukerakera ili usiendelee kufuata sunna. Anapokuona na mzuzu atasema vitu vingi kuzichafua zile ndevu, jamii ione kwamba hicho ni kitu kibaya. Kwa ndugu zangu katika imani, mambo haya tunaelezwa ili sisi tuweze kuchukua tahadhari kubwa, tusije tukawa tunafanya mambo ya kijinga na hali ya kuwa sisi tunayo Qur'ani na Sunna ambayo inatuongoza katika mambo kama haya. Naam, tunaendelea na almas'alatani, mambo mawili ambayo yametajwa kwa pamoja. Asituna, mas'ala ya situn ya 60, walhadiyatu wa situna, na mas'ala ya 61. Kwa hiyo haya yatakusanywa katika mlango huu. Miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga, Mayahudi na Manaswara, ambayo mambo hayo yanaendelea mpaka leo hii yapo, ni iftiraul kadhbi ala Allah, kumzulia Allah uongo, watakdhibu bilhaqi, na kuikadhibisha haki. Haya mambo yapo. Iftiraul kadhibi ala Allah, kumzulia Allah uongo. Yaani mtu anaweza akakuta tu bila uongo kabisa na kwambia bwana Mwenyezi Mungu amesema kadha. Ukimuuliza hiyo aya iko wapi? Mfano, kuna aya moja inasemanga mimi sijui iko wapi, mimi sijawahi kuiona. Huwa wanayatumia maneno hayo wanapotaka kufanya mambo yao ya kishirikina. Anakwambia Mwenyezi Mungu amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Hii aya sijui hata iko wapi, mimi sijawahi kuiona. Na hata kama ingekuwepo haina maana ya hayo wanayoyataka kuyafanya wao. Kwa hiyo kwamba Mwenyezi Mungu amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Kwa hiyo msaada ambao unajisaidia wewe, fanya kitu chochote bila kujali, ima ni ushirikina au ima ni jambo baya, wewe jisaidie tu na mimi nitakusaidia. Mara nyingi aya hii, maneno haya huwa wanayasema pale wanapotaka kufanya nini?
Wanapotaka kufanya jambo lao la ushirikina. Unapomwambia jambo hili alifanya, anambia hapana bwana, wacha nijisaidie kwa Allah. Mwenyezi Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Kwa hiyo nikifanya hivi pia na Mungu atanisaidia. Huo ni uongo, hakuna aya ya namna hiyo. Watakdhibu bilhaqi, na kuikadhibisha haki. Wanapoambiwa maneno ya haki wanaikadhibisha na kukataa kabisa. Hiyo ilikuwa ni hali ya ahlul jahiliya, Mayahudi na Manaswara. Lakini hali hii ipo mpaka hivi leo. Mtu unapomwambia maneno ya Allah, Allah anasema hivi, mtu hataki kabisa. Mtume anasema hivi, mtu anakadhibisha na kukataa na kupinga kabisa. Mwenye kitabu Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhabi rahimahullahu ta'ala anasema iftira'ul kadhibi, kuzua uongo, ala Allahi, kwa Allah, watakdhibu bilhaqi, na kukadhibisha haki. Wanapoambiwa maneno ya haki wao wanayakadhibisha na kuyakataa. Asharhu yaqulu Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala, Sheikh Fauzani anasema iftira'u al-kadhibi ala Allah, kuzua uongo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala rasulihi sallallahu alayhi wasallama, na kuzua uongo kwa mtume wake, rehma na amani ziwe juu yake. Watakdhibu bilhaqi, na kuikadhibisha haki kwa ujumla, min tariqati ahli aljahiliya, ni katika njia ya watu wakati wa ujinga. Mithlu ma qalu, mfano wa yale ambayo waliyasema, lamma kanu yatufuna bilbaiti uratan, pale walipokuwa wanaizunguka Alkaaba wakiwa uchi. Yani watu wakati wa jahilia walikuwa wanafanya mambo ya hatari kabisa. Yani watu wamekusanyika katika Alkaaba, wanaizunguka Alkaaba, hawana nguo, wako uchi kabisa, hawana hata aibu. Kwa hiyo wakasema walipoambiwa jamani, jambo hili halifai, qalu an hadhihi alwiqaha, wakasema maneno haya ambayo hayana aibu, hayana haya. Qalu an hadhihi alwiqaha, wakasema maneno haya ambayo hayana nini, hayana aibu wala hayana haya. Wakasema wao siku zote, Allah anasema wa idha fa'alu fahishatan, na wanapofanya fahisha, wanapofanya machafu, wanapofanya mabaya, qalu, wanasema wajadna alaiha abaana, tumewakuta nayo. Haya mnaosema nyinyi ni mabaya, haya mnaosema nyinyi ni machafu, mambo haya tumewakuta nayo mababa zetu. Lakini pia wakasema wallahu amarana biha, na Allah ametuamrisha haya. Nyinyi mnaona kwamba ni machafu, ni mabaya, lakini mambo haya yameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanazungumza maneno kama hayo, ni maneno ya hatari sana. Watu wanaeleza kwamba Allah hataki mambo haya, wao wanasema kwamba hapana, tumewakuta baba, tumewakuta babu wakiyafanya mambo haya, lakini pia Allah ametuamrisha tuyafanye haya. Sheikh Fauzan anasema wa hadha min alkadhbi, na hayo ni katika uongo, ala Allahi, kumzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, ni nani aliye dhalimu zaidi kuliko yule anayemzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo? Kwa hiyo Allah kuyaeleza haya yote alikuwa anafahamu ya kwamba kuna watu watakuja na watakuja kumzulia uongo, na leo yapo. Mtu anafanya mambo yake ya kizushi, anasema mambo haya amesema Allah, anasema mambo, anafanya mambo yake mabaya, anasingizia kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeyasema maneno hayo. Katika aya nyingine Allah anasema Wayaquluna ala Allahi alkadhiba, na wanasema uongo kwa Allah, wa hum ya'lamun, na hali ya kuwa wanajua kwamba hicho wanachokisema ni uongo. Katika aya nyingine Allah anasema innama yaftari alkadhiba, hakika si vinginevyo wanaozua uongo, alladhina la yu'minuna biayati llah, ni wale ambao hawaamini aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ambaye anaamini aya za Allah hawezi akasema uongo, hawezi akasema uongo kwa mwanadamu mwenzake, hawezi kumsemea uongo mwanadamu, sikwambii uongo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulaika humul kadhibuna, na hao ndio walio waongo kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, msiseme uongo kwa kuropokwa na ndimi zenu. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, na wala msiseme yale yanayoropokwa na ndimi zenu ya uongo kabisa. Hadha halalun, msiseme kwamba hiki ni halali, wa hadha haramun, na hii ni haramu. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, ili muweze kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, hakika wale ambao wanamzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo, la yuflihuna, hawatofaulu, hawatofanikiwa. Watu ambao wanamzulia Allah uongo hawatakaa hata siku moja wakafanikiwa katika uongo wao. Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala anasema, wakadhalika alladhina yaftaruna alkadhiba ala rasuli sallallahu alayhi wasallam, na vile vile wale ambao wanamzulia Mtume sallallahu alayhi wasallam uongo kwamba jambo hili Mtume akalifanya. Kuna watu wanasema maneno kama hayo. Kuna watu wameweka hadithi za uongo kwa ajili ya kutetea mambo yao. Kuna mahadithi tuliwahi kuyaona huko nyuma, sijui yaliandikwa kwenye kitabu kidogo kidogo hivi, eti mtu atakayetoa punje moja katika sherehe ya Maulidi sijui anaandikiwa vitu gani, eti hadithi za Mtume hizo, hadithi za uongo. Kwa na vile vile wale ambao wanamzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo kwamba annahu jaa anhu kadha, kwamba jambo hili limekuja kwa Mtume akielezea jambo hili, min alahadithi, zimekuja hadithi nyingi, wa hiya kadhbun, wanasema hivyo na hali ya kuwa ni uongo. Walladhi yuhadithu bihadha, na yule ambaye analizungumza hili, min ghairi, na yule ambaye anazungumza haya kwamba jambo hili kalielekeza Mtume, jambo hili kalisema Mtume, lakini yeye anazungumza hivyo min ghairi tawathuqin, pasina kuwa na uhakika, wa min ghairi tathabutin, na pasina kuthibitisha jambo hilo ni kweli. Yeye anazungumza tu. Huyu naye vile vile yakunu ahada alkadhabina, atakuwa ni miongoni mwa wasema uongo. Walihadha, na kwa sababu hiyo, jaa fi alhadithi sahih, imekuja katika hadithi sahihi, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man haddatha anni, yule ambaye atazungumza kuhusu mimi, bihadithin, kwa hadithi yeyote ile, wa huwa yara annahu kadhibun, na hali ya kuwa yeye anaona kwamba huo ni uongo, fahuwa ahadul kadhabina, huyo ni miongoni mwa wasema uongo.
Sema uongo ambao wataingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha min hirfati ahli al-jahiliya, na hiyo ni miongoni mwa tabia na kazi ya watu wakati wa ujinga, annahum yaftaruna ala Allahi alkadhiba, kwamba wao walikuwa na tabia ya kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Muislamu anatakiwa ajiepushe na sifa hii ya kuwa yeye ni mwenye kuzua uongo kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala. Haithu za'amu anna Allah amarahum, pale walipodai ya kwamba Allah amewaamrisha wao bikashfi al-aurati, kufunua nyuchi zao, fi tawafi, wakiwa wanaizunguka al-Kaaba. Wanasema kwamba Allah ametuamrisha hili, kwa hiyo hili tunatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo ni uongo mtupu. Waharamu ma ahalla Allah, na wakaharamisha yale ambayo Allah ameyahalalisha. Wazaamu anna Allah sharaa lahum hadha, na wakasema kwamba hayo yote kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea sheria, amewaelekeza hivyo, amewafundisha hivyo. Allah anasema waqala alladhina ashraku, na wale ambao wameshirikisha, washirikina wale wamesema, lau shaa Allahu, lau angetaka Allah, ma abadna min dunihi min shay'in, tusingeabudu kinyume na yeye Allah jambo lolote. Nakusudia kama ingekuwa ni baya Allah si angetuondosha hapa. Kama ingekuwa ni jambo baya Allah angetumaliza, lakini muda wa kuwa ametuacha na tunafanya ibada na anatuona na hajatuadhibu wala hajatutesa, hajatufanyia jambo lolote, jambo hili halina shida. Lingekuwa na shida Allah angetuadhibu. Lingekuwa lina shida Allah singetaka tufanye. Katika aya nyingine wakasema lau shaa Allah, lau angelitaka Allah subhanahu wa ta'ala, ma ashrakna, tusingeshirikisha, tusingekuwa washirikina. Katika aya nyingine Allah anasema lau shaa arrahmanu, lau angetaka Allah, ma abadnahum, tusingewaabudu wao, tusingeabudu masanamu, tusingeabudu makaburi, tusingeabudu mashaitani. Wa hadha kulluhu kadhibun ala Allah subhanahu wa ta'ala, na hayo yote ni kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Lianna Allah jalla wa ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala arsala ar-rusula, aliwatuma mitume liinkari ma hum alayhi, kwa ajili ya kuja kukemea yale ambayo wanayo watu wajinga. Mitume wameletwa na Allah, wametumwa na Allah kwa ajili ya kuja kuyakemea mambo ambayo walikuwa nayo, ule ushirikina waliokuwa nao. Mitume kemeeni, waelekezeni watu warudi katika tauhidi, warudi katika kumpwekesha Allah, watahadharisheni na shirki. Ndiyo kazi ya mitume na ndiyo kazi aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekaa katika mji wa Maka akiwalingania watu tauhidi. Alikaa miaka mingapi akilingania tauhidi? Miaka mingapi jamani? Miaka 13. Miaka 13 analingania tauhidi. Tauhidi si jambo rahisi na si jambo linalopokelewa kirahisi, ni jambo gumu kidogo, nafsi huwa haipendi. Kwa mtume alikaa miaka 13 akiwafundisha watu kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na kila aliyemtuma anamtuma, anamwambia nenda mahala fulani. Kwa mfano alimtuma Muadh bin Jabal wapi? Yaman. Akamwambia nenda akawalinganie wao. Aliwaangalia nini? Tauhidi. Akamwambia ila an yuwahidu Allah, Kawalingania mpaka wampwekeshe Allah. Kwa hiyo hata wale waliokuwa wakitumwa na mtume kila mahala wanapokwenda wana subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, falhasilu annahu nisbatu alkadhibi ila Allah wa rasulihi, yote hayo tuliyoyaona hapo ni kunasibisha uongo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kunasibisha uongo kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na jambo hili huwa min umuri ahli aljahiliya, ni miongoni mwa mambo yaliyokuwa yanafanywa na watu wakati wa ujinga, Mayahudi na Manaswara, na mambo hayo mpaka leo hii yapo. Waislamu wanatakiwa wawe na tahadhari sana na mambo hayo. Fa'ala almuslimi an yuhadhira min hadha al'amal alkhabith, ni juu ya Muislamu kutahadharisha kazi hii mbaya ya kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo, kwamba hii ni kazi ya kila Muislamu, anatakiwa afanye kazi hiyo. Katika jamii zetu tulizokuwa nazo, watu wamekuwa ni washirikina katika ukoo wako, katika kabila lako, katika ndugu zako, kuna watu ambao ni washirikina kupita maelezo. Jaribu kuwakataza na kuwakanya na kuwapa nasaha wasifanye hivyo. Lakini pia watu wasiwe ni wenye kumsemea Allah uongo, wala wasiwe ni wenye kumsemea Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo. Sheikh anasema wakati mwingine, waqad la yakdhibu huwa ala Allah, yawezekana mtu wakati mwingine yeye mwenyewe asimzulie Allah uongo, yani wewe hujazua uongo kwa Allah, lakin yataharra fi naqli al-umuri, lakini yeye anafanya kazi ya kuhamisha mambo anillahi wa an rasulihi, anahamisha mambo ambayo yana uongo ndani yake, anayasambaza katika jamii. Leo ni mambo mangapi yanatengenezwa ya uzushi, ya uongo, yanarushwa katika magrupu mbalimbali, yanarushwa katika mitandao na mtu anashare na yeye anarusha bila kujua kwamba jambo hili lina ukweli au lina uongo. Sasa wakati huo uongo huo wewe haujautengeneza, na uongo huo sio wa kwako, lakini uongo huo wewe umeusambaza ukaueneza katika jamii. Walfatawa la yataharra fiha fa idha walfatawa na fatawa mbalimbali, yani mtu ameuliza jibu, ameuliza swali akajibiwa, hiyo ndio inaitwa fatawa. Mtu anapouliza jambo akajibiwa, hiyo inaitwa nini? Fatawa. Na fatawa mbalimbali la yataharra fiha, yeye mwenyewe anakusudia kusambaza fatawa ambazo sio za sawa sawa, zina uongo ndani yake. Fa idha kana ma naqalahu khata'un, ikiwa alichokihamisha na kukisambaza ni kosa, wa huwa lam yatathabbat fihi, na yeye hakuthibitisha kwamba jambo hili lina ukweli au lina uongo, wanasharahu ala nnasi, na akawasambazia watu, fa innahu yaswiru, hakika yeye atakuwa ahad alkadhabina, ni mmoja ya waongo. Wayaswiru qad dharra nnas, na atakuwa amewadhuru watu, bihadha shay'i alladhi naqalahu, kwa jambo hili ambalo amelihamisha, lahum, kuwahamishia watu, wanasharahu bainahum, na akalieneza kati ya watu. Siku hizi kuna message zinaandikwa kwamba message hii inaeleza jambo fulani, na ukitaka ufanikiwe katika mambo yako wasambazie watu, unatajiwa watu wengi kidogo, wasambazie labda watu 21, uone Mwenyezi Mungu atakavyokufanyia wepesi katika mambo yako. Fulani alipata ujumbe huu akaacha kuutekeleza au alisahau. Baada ya siku moja akafukuzwa kazi, akawa hana kazi. Baadaye akakumbuka, kuna ujumbe fulani niliweka kwenye draw, Akauchukua akausambaza, akarudishwa kazini. Mambo kama haya yapo katika mitandao. Kama mnakumbuka kipindi cha nyuma, mashekhe wakaja wakakemea kemea kidogo, hata hiyo message siionage tena. Hiyo message ilikuja, nakumbuka kipindi hicho hata simu hamna, yaani watu wanafanya kutoa photocopy, yaani makaratasi hayo mtu anaweza akatoa photocopy akaleta hapa msikitini akawagawia waumini wote, kwamba kuna mtu mmoja ambaye ni mlinzi wa kaburi la Mtume. Hamjawahi kuona hilo karatasi? Ha? Kuna mtu mmoja ambaye ni mlinzi wa kaburi la Mtume alioteshwa sijui nini na nini na nini, ameoteshwa mambo mengi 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 hapo mpaka mwisho. Kwa hiyo jamani, atakayepata karatasi hili anatakiwa atoe nakala nyingi awagawie watu. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia shilingi 10,000 anatoa nakala nyingi kwa maelekezo yale yaliyoko pale. Baadaye watu wakawa wanaeleza, jamani, hakuna mlinzi wa kaburi la Mtume anayeitwa jina hilo, hakuna. Ndio watu wakakemea kemea, lakini ile message mpaka leo huwa inatembea tembea katika baadhi ya muda, inaweza ikatembea, watu wanaelekezwa kwamba waitawanye. Sio hiyo tu, unaweza ukatawanyiwa message zingine za uongo uongo, unaambiwa kwamba zitawanye katika magrupu, usiache katika simu yako. Ukiacha katika simu yako utapata madhara. Mameseji kama haya yapo, Muislamu kuwa na tahadhari. Unaweza ukaeneza uongo, mwisho wa siku ukaingia motoni kutokana na uongo huo ambao umewasambazia watu. Waliwajibu, na jambo lililokuwa la wajibu, anna alahaditha almawdhu'a, hakika hadithi ambazo zimewekwa, almakdhuba, ambazo ni za uongo, la turawij, hizi hadithi hizi huwa hazichanganywi zikaingizwa kwenye hadithi ambazo ni nzuri, wala turwa, wala hazipokelewi, bal tuhasaru, bali hizi zinatakiwa zifungiwe mahala, watudhayaqu, na zibanwe katika sehemu fulani. Wa anna alwu'adh, na hakika wenye kutoa waadhi, waduata, na wenye kulingania katika kheri, yatathabbatuna fima yaquluna anillahi wa rasulihi, wathibitisha yale mambo ambayo wanayasema kuhusiana na Allah na mtume wake. Kadhalika fi umuri alhalali walharami, na vile vile wathibitishe katika mambo ya kuhalalisha na kuharamisha, walfatwa, na fatawa mbalimbali. Alaihim an yatathabbatu fi shaniha, ni juu yao walinganizi wa dini, ni juu yao mashekhe wathibitishe mambo hayo. Wa alla yataajalu fiha, wasifanye haraka. Usifanye haraka kuieneza hadithi kwa watu, usifanye haraka kusema fatwa fulani kwa watu, lianna alkhata'a fiha, kwa sababu ukikosea humo, qawlu ala Allah bighairi ilmin, utasema kunako na Allah subhanahu wa ta'ala bila ya elimu. Wakadhalika takdhibu bilhaqi, na vile vile utakuwa unakadhibisha haki athabitu anillahi wa rasulihi, haki ambayo imethibiti kutoka kwa Allah na kutoka kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. La yaqul fi aljarima an alkadhibi ala Allah wa rasulihi, asije akasema katika makosa akasema uongo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na uongo kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, faman adhlamu, na ni nani ambaye ni dhalimu zaidi, mimman kadhaba ala Allah, kumshinda yule ambaye anamsemea Allah uongo. Ni nani ambaye ni dhalimu zaidi kumshinda yule ambaye anamsemea Allah subhanahu wa ta'ala uongo? Wakadhaba bisidqi, na akaukadhibisha uongo, idh jaahu, pindi ukweli utakapomfikia. Uongo mtu anakadhibisha, yani ukweli mtu anakadhibisha, lakini uongo mtu anaukubali.
Haya ni madhara, na yawezekana ukawa ni dhalimu mbaya sana katika kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Watu wawe na tahadhari, hasa kwenye magurupu mbalimbali, hasa hasa kwenye message mbalimbali ambazo zinatumwa na wanaamrishwa kwamba tawanya, kama ni kheri tawanya, lakini kama hauna uhakika ni kheri au si kheri usitawanye. Wadhalika annahu, na hilo ni kwamba yeye idha lam yuwafiq, mara nyingi mtu ikiwa haki haikuafikiana hawahu na matamanio yake na fikira yake, hawala raddahu, anajaribu kuirudisha hiyo haki bitakdhibi, kwa kuikadhibisha, watashkiki fihi, na kujidai kama vile anakuwa na shaka shaka na hiyo haki, kafili ahli alhawai, kama walivyokuwa wanafanya watu wa matamanio na watu wakati wa ujinga, Mayahudi na Manaswara. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu ya leo. Na masala ya mwisho ambayo tumesoma ni masala ziko mbili ambayo wajinga walikuwa nayo Mayahudi na Manaswara. Walikuwa na tabia ya kumzulia Allah uongo, lakini pia walikuwa na tabia ya kuikadhibisha haki na kuikataa haki. Muislamu hutakiwi kuwa hivyo. Muislamu unapojiwa na haki ikubali, lakini pia Muislamu kuwa na uoga wa kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.